Babe, angalia wale walipata mtoto guy.
Lakini sasa unajua sio
Na venye hata walikuwa wamekaa hata before nini zaidi ya sisi.
tu unajua sio kupenda kwangu. Hata unaona najaribingi tu nashindwa. Tuombe Mungu tu atatusaidia.
Twende turudi tu, tulikuwa tunateremka hivi.
Hata nimechanganyikiwa.
Sasa babe, nilikuwa naulizaje? Unajua hao watu si kawaida tu wamepata mtoto. Si unaona hata walikuwa wamekaa sana hata before sisi na walikuwa wameona kitambo, mbona wamepata saa hii?
Mi hata mi mwenyewe mi sijui, unajua tu unless juu hiyo ni rafiki yangu, unless tu ni tafuta tu baadaye tuongee tu nimuulize kwani walifanya aje.
Unajua ukimuuliza directly atasikia vibaya. Mbona usipigie brother yake? Si brother yake ni friend yako, si na mnafanyanga naye pale job. Umpigie, umuulize kuna kitu ungetaka kujua, maybe atatusaidia.
Sawa sawa tu, hivyo ndivyo nitafanya. Unajua hata mi mwenyewe si ati ningependa tukae hivyo.
Sasa
Babe, hata nimeona hakuna haja ya kutangaza kwa watu. Si wacha tu tuende kwa msee mwingine hapa anakuanga daktari lakini anakuanga na ka chemist. Huenda tutampata tumuulize nini shida.
Wapi uko?
Si hapo makutano. Makutano.
Sasa anasaidianga watu ama anakuanga aje?
Anakuanga tu daktari, I hope huenda atatusaidia.
Sawa basi, hata mi nimeona ni poa tuache kujiexpose kwa watu sana, wacha tuende, akikataa kutusaidia ndio tutaenda kwa huyo mtu.
Juu unajua tukimuuliza hayo wasee tukiwauliza watakuwa na story mingi, watakuwa wanatuongea na unaona wao washafanikiwa sasa watakuwa wanatusema sema vibaya.
Sawa.
Anganu. Ai. Ndejete kugura tuindo twakwa.
Nasemeni.
Tulikuwa tunauliza aje, uko na dawa ya vitamins?
Aha. Oh, vitamins.
Ile
Ziko mingi, ziko mingi. Ehe, unaweza tumia gani hapa?
hata nakumbuka ya ulcers. Hata ya ulcers.
Unaweza tumia. Kwani unachomeka hapa? Ah, usijali, dawa iko.
Ya ulcers.
Hii inaweza kusaidia sana. Hata si hiyo pekee. Unaweza tumia hata hii. Kwa hivyo dawa tuko nazo mingi. Hizi zote ni asas.
Na za minyoo.
Za minyoo.
Kwa
Choo iko aje? Choo iko aje?
iko
Ama tu unataka kudeworm. So ukitaka kudeworm, unaweza tuchukua hii natoa.
nataka kudeworm. Oh, natoa haya.
Inaitwa mebendazole.
Oh, we.
Tuko na kama hiyo, hiyo ni ya kudeworm. So opa uendeshi, si ndio? Kama uendeshi uko sawa.
Oh.
Ningekupia hii inaitwa loperamide. Hii ni ya kustop.
Oh. Oh, we, hapana sina hiyo shida.
Oh, sawa sawa.
Babe, ulikuwa unataka nini?
Najua shida yetu, unajua hutaki wewe kumwambia direct.
Aha. Kwani
Uko na shida ya nini ya tumbo?
uko na shida ya tumbo? Kwani ulikula nini? Hiyo inaweza kuwa ni giardiasis, si ndio?
Uko na shida ya tumbo.
Ya tumbo.
Huyu atakai daktari wa ukweli.
Sasa ile dawa naweza kusaidia nayo.
Ama kadaktari. Tumwambie.
Lakini mnakaa mko na stori mingi. Si hiyo, si tumbo. Hebu niambieni. Mko na nini? Kuna kitu inawasumbua, hamtaki kuniambia.
Najua sasa iko hivi daktari, tumekuwa tangu tuoane tuko na miaka kama 10 sasa.
10 yote.
11.
Na mko tu wawili hivyo.
Na
Hamjawahi pata hata nkange.
hatujaipata na hata wengine tumepatana na wao hapo Imagine wameoana mwaka huu tu na saa hii wako na katoto. Sijui kama ni mwaka huu ama ni mwaka jana.
Beba, au ni wale jirani zetu wenye hata waliona wakiwa na mimba. Kuna wale wenye tulipatananga nao kwa njia, akina Kijeho. Akina Kijeho wamekaa 15 years. Tuliwapata wakiwa wameoana na wana mtoto. Sasa tumewapata na mtoto wa miezi 3.
Okay.
Na makosa yote naona kani ya huyu mtu.
Mimi namwambia mimi sina makosa. Mimi sina makosa. Namwambia mara ya kwanza, ya pili. Mimi kwanza najaribingi sana. Nasema gari yangu haiendi na inaenda. Mimi naona inaenda.
Inaenda?
Waacha kudanganyana. Si tumesema tuongee basi ukweli tusaidiwe.
Unakuanga sawa kweli?
Tukificha shida yetu tutasaidika kweli?
Unakuanga sawa? Unajua lazima useme ukweli. Siwezi kusaidia.
Mimi daktari, wacha nikwambie shida yangu.
Uniambie ukweli.
Juu huyu mzee ndiye hata ameleta shida yote, tungekuwa sasa tumesaidika. Mimi sikuwa napata mtoto. Huyu akanipatiana kwa mtu mwingine.
Akapeana kwa rafiki yake.
Kwa rafiki yake.
Na bado hujafanikiwa bado.
Sijafanikiwa. So mimi najua shida yangu, sasa mimi nisaidie. Juu huyo msichana mimi sijui shida iko wapi, but najua shida yangu na wewe uongee ukweli. Haiendi mahali popote.
Sasa nikuulize.
Mnadanganyananga na ndio maana hatujasaidiwa 11 years. Namwambia tutafute daktari, ananiambia tukunywe miti ni dawa.
Hapo naweza kusaidia.
Mara ananiambia ende akombewe, mara sijui anasema sijui kuna mzee mwingine aliona huku chini, sijui anafanyaga watu nini, na mimi nimejaribu kumwambia tukuje kwa daktari. Sasa hata leo ni yeye amekubali kunileta. Ameniambia tukuje, so sema ukweli.
Unajua iko hivi daktari, mimi nikisema ukweli gari inaendanga inasimama.
Oh, huwa inasimama. Sawa. Sasa nimesikia shida yenu nyinyi wote na nyinyi wote mko na shida.
Inasimama.
Kama we ulipeana huyu kwa rafiki yako na bado hamjapata kamtoto.
Nimemwambia mimi nisimfunge. Hata akienda na rafiki yangu bora yake alete katoto tule.
Na ikashindikana.
Juu Tumeteseka sana. Na ikashindikana.
Kwa hivyo msijali. Sasa na nikuulize. Wageni huwa wanakuja?
Ni wageni wanakuja kawaida.
Lakini upatangi, hakuna siku ushawahi sema?
Hapana.
Sasa kuna dawa nitakusaidia nayo. Lakini sijui kama niko nayo hapa. Sijui kama niko nayo huku, lakini itabidi nikuandikie mahali so that ukienda usaidike, si ndio? Hii ni ya kuboost nini? Fertility. Kwa kama wewe ile shida uko nayo ni kukosa mtoto juu uko ovaries yako iko weak. Kwa hivyo ile dawa nataka kukupea ama unaweza ita Clomid. So ina boost, ina stimulate ovulation. So sasa utakuwa fertile. Kwa hivyo wewe utasaidika nikikupea. So na nikikusaidia lazima muwe active. Hii dosi inakuwa ya siku kama 5 hivyo. Kwa hivyo ukikunywa leo, kesho, kesho kutwa lazima muwe active. You know what I'm vile venye namaanisha? Yeah, kwa bed iwe ni active.
Mzee wako
So nitamsaidia pia. Kuna yenye ina boost nguvu. Hiyo acha niendee aone. Sitaki kumwambia kama hajaona. Acha niende nikuje nayo. Hii ndio dawa. Si umeona? Hebu angalia. Ushaiona dawa kama hiyo?
Hadi imechorwa ndege.
Si ndio? Sasa akitumia hii.
Mambo itakuwa vizuri.
Sasa akitumia hii.
Itakuwa mzuri.
Unaona hii ndege venye inaenda? Sasa mambo itakuwa hivyo.
Wewe.
Amini. Hivyo. Hii sasa ndio itakusaidia kabisa.
Aya.
Unaifahamu?
We, unaona?
Hebu soma hiyo jina.
Astrakakako.
Trapicama MT, hatujui kuimagina. We.
Sasa wewe usijali mambo ya majina. Mimi ndo nakwambia. Si ni ndege pekee inakuonyesha ni ya kazi gani?
Najua we.
Hii akitumia nakwambia within hizo siku 5 mtakuja kuniambia asante.
Sawa sawa.
Hamtaenda kutafuta mganga tena ama mrogi.
Sawa.
Na nikuulize, si hata naona hapa si kuna boost.
Sasa hii ni ya mimea. Hii booster hii ni ya mimea si ya. Lakini hii ndio sasa tunaita booster ya
Oh. Oh.
Wewe na wewe.
Ya mtu.
Ai, sasa na haijaandikwa
Najua
Wewe unaweza ibisha.
boost.
Haijaandikwa booster, lakini tunatumianga tu kajina.
Unataka kukula za fertilizer.
Wewe usitumie hii, ukitumia hii ni fertilizer utakufa.
Na ndio maana mtu anaenda the right pharmacy.
Hii ndio booster.
Juu sasa ungeenda kwa hospitali ingine wangekupea hiyo na ukuje ukufe. Unaona mimi nataka mtoto.
Sasa wewe usiende, oh, najua unasikianga majirani wakisema booster booster, unajua.
Hii ndio booster.
Hii ndio booster sasa.
Na sasa mwanamke anaweza kunywa hiyo?
Sawa. Hapana, hii si ya wanawake.
Oh, mwanamke yake hafai kutumia hii.
Hapana, ukitumia hiyo mambo haitakuwa sawa.
Oh, hii ni ya wanaume pekee.
Hiyo ni ya wanaume pekee.
Sasa juu tuko na shida zote, hawezi kunywa juu hata yako na shida.
Hapana. Yake nimemwandikia.
Wacha kusema mimi niko na shida sana.
Nimemwandikia na nimemwambia aende anunue.
Ushaisikia mimi nishaambiwa yangu nasaidika, kwa nini unashinda ukiinsi?
Aende anunue. Wacha nimwandikie hapa.
Sawa.
Aende akatafute hii dawa. Hii ndio itamsaidia.
Sawa. Unapenda kuniaibisha.
Ah, pole.
Unaona hiyo?
Pole, pole mke wangu.
Hii ndio itamsaidia sasa.
Oh, sawa. Sawa, uende uninunulie hii. Shika, mpatie karatasi ili akumbuke kuninunulia.